Leo hapa tupo, lengo na madhumuni kusoma dua na askari wenzetu TPF NET wenzetu ambao ni watatu kwa mwaka huu ambao wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tupo hapa kwa Isa na mwingine ni Leokadia na mwingine ni Happy. Na huu ni utaratibu wetu TPF NET mkoa wa Songwe, kila mwaka tumeweka utaratibu huu. Lakini kama mnavyojua hivi siku hizi kuna polisi jamii. Kwa hiyo tumewashirikisha na wanajamii kama mlivyowasikia hapa leo, tuko na maukti tofauti kama mlivyowaona tupo kuwasomea dua hii. Na nawaombeni wananchi wa Vwawa, wanawake wa Vwawa, tunapokuiteni kwenye dua kama hii msisite kutuunga mkono.
Hapa sisi ni kwa ajili ya kuwarehemu ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Wa kwanza kabisa ni Afande Asha binti Isa pamoja na wengine ambao waliotangulia, marehemu wetu waliofariki hapa polisi, Waislamu na wale ambao si Waislamu. Kuna Wakristo ambao wamefariki wakiwa hapa pia tumewaombea dua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, warehemu wote waliotangulia mbele ya haki, na wao kule waliko wanaturehemu sisi na kutuombea dua njema. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo lengo la mkusanyiko huu tuliokusanyika hapa ni kwa ajili ya kuwarehemu ndugu zetu wote kwa pamoja, Waislamu, Wakristo. Kwa maana hiyo tunaomba ushirikiano wenu, tudumu kufanya haya pale ambapo tunaposikia mwenzetu ameondoka kurejea kwa Allah, tunakuwa pamoja hapa kwa ajili ya kuwaombea dua. Kwa hiyo huu ni umoja ambao wa polisi ambao umewekwa kwa ada, na tunamwomba Mwenyezi Mungu audumishe umoja huu.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa jina naitwa Mwanamvua Makalo, ni mkazi wa mji huu wa Vwawa. Tumekuja katika eneo hili la polisi kwa ajili ya kuomba dua, kumwombea ndugu yetu kipenzi chetu Bi Asha Isa. Kwa kweli tunalishukuru Jeshi la Polisi la mkoa wa Songwe kwa kutuunganisha kwao sisi watu wa mkoa huu wa Songwe pamoja na watu wa polisi kwa ajili ya kumwombea dua kipenzi chetu Bi Asha. Kwa kweli tumefarijika sana na jambo hili lililofanywa na polisi hawa wa mkoa huu wa Songwe kutukutanisha sisi wananchi. Tumefarijika sana kwa kweli. Tunawaomba watu wa Jeshi la Polisi muendelee na utaratibu huu kwa sababu tumeupenda, umetufurahisha na unazidi kutupa amani katika nchi yetu.